Kwanza mnipongeze kwa kwenda Dubai na kurudi salama. Nipongezeni basi jamani. Ni jambo kubwa sana. Kwa sababu nakumbuka tunaenda Dubai, kuna kona moja basi ya ni kona ya Lagos ile. Ina kichefuchefu ile. Ina kichefuchefu sana. Na huu ndio ubongo nao ujua. Yaani mbongo anapotaka kupresent kitu lazima atumie negative way, sio positive way, ili uamini kwamba amekutana hicho kitu. Au amekutana na mtu anataka kuelezea, lazima atumie negative way. Mtu kakutana na Harmonize, anataka tu aambie jamani nimekutana na Harmonize, ila anajua huwezi kumwamini. Lazima atumie negative way. Kamera zinadanganya sana. Kumbe ka Harmonize ni kafupi vile. Huyo ndo mbongo nayemjua mimi. Unaposti kitu chako tu kizuri, umetulia, mtu anakuja ila Harmonize. Ili uulize ila nini? Au ndo wabongo na wajua mimi. Sasa bana, safari yangu kwenda Dubai nimeifurahia kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Unajua kuna tofauti kati ya kupanda zile ndege za kwenda kimataifa na ndege za ndani. Unajua ndege za kimataifa maelekezo ni machache sana. I think you are okay? Now we are going to Dubai. Stay safe. Wamemaliza, njoo kwetu. Kule wanatumia kwanza Kiingereza. Ukileta kibongobongo kwa Kiswahili, sio maelekezo tena, ni vitisho. Kwanza anakuja mdada. Kule kwanza unasikia sauti, ila huko anakuja mdada ameshika parashuti hivi. Mpo kimya, anawaambia tusikilizane. Ndege yetu inategemea kutua saa 6. Inategemea, hawana uhakika. Ndege yetu inategemea kutua majira saa 6. Nyie mnajua vimeishia hapo, basi mna relax. Mmetembea kidogo, unasikia tena attention. Ndege yetu iko umbali wa kilomita 1000 usawa wa bahari. Vitisho vinazidi tu. Yaani ndege za kibongo kwa kweli zishanchosha. Zishanchosha. Hasa basi nilivyopanda ile ndege, kipindi tunaenda njiani nikasema sawa, naenda Dubai, watu wamejaa mle kibao, wanajifanya wanijui mjeshi kikofia tena wanavyopenda sifa. Nikasema natafuta namna yoyote wajue niko humu ndani. Nikajifanya pandisha majini bana. Watu nikagalagala chini. Wakaja Waarabu hao watatu. Wakawa wananituliza pale. Sasa nilichokuja kustuka wananituliza ila wananishika maeneo makalio hivi. Nikasema hao Waarabu wamehisi ni jini mahaba. Mbona mapepo walikimbia? Yes. Na changamoto ya kupanda labda hizi ndege kubwa ma Emirates manini hivi. Changamoto yake kubwa huwa mabosi ni wengi sana mle ndani. Na changamoto ya maskini, hata ukijibrandi vipi utajulikana tu. Nilikuwa nimekaa na libosi limoja hivi. Tumetulia zetu pale. Wakagawa vyakula. Unajua wanagawa vyakula sawa? Tumegawa vyakula pale. Akanipa chakula changu, akampa na yeye chakula chake. Mimi nimekula na yeye akala tu kidogo, baadaye akaniangalia. Akaniuliza na kimwaga. Tafsiri yake ni kwamba anaogopa kutupa wakati kuna watu wenye uhitaji. Kaona kweli huyu mpuuzi anipanda kichwani. Sema changamoto kwenda Dubai, nimeenda Dubai siku mbili tu nimerudi nimesahau vitu vingi sana. Yaani huwezi amini hapa mbele na sura ngeni tu. Wallahi nawaambia. Wallahi nawaambia. Kiongozi, hivi tulikutana wapi? Anacheka. Ah, chui. Sema kiongozi, niko serious. Nimepata chance kabisa nikwambia baba. Na kangoma kangu nataka kufanya remix pale. Eh? Imeisha? Sawa. Sasa nilipofika Dubai, kuna hoteli moja nikapangiwa, akishua tu. Nikafika nikawa naishi mle ndani hivi. Nimekaa mle ndani sasa AC ikawa inapiga sana. Nikasema pale labda nitafute namna ya kupunguza AC. Mle ndani kwanza wameandika Viarabu tu. Nikaona button moja, sasa ngoja ni test ni. Kuibonyeza nikasikia thank you for joining. Kumbe nimejoin kwenye grupu la kutoa bonus kwa wafagiaji. Nimependa walichokifanya.
Kwa hiyo ikawa kasheshe. Na changamoto ya Dubai, kule Dubai mwanaume huruhusiwi kumtongoza mwanamke mpaka kutongoze, mtabisha wakati hamjafika. Hii ni kweli kabisa. Mwanaume huruhusiwi kumtongoza mwanamke mpaka akutongoze au akutake yeye. Kwa hiyo nilivyopewa hiyo habari ikabidi niwe na jiposition. Natembea maeneo fulani kujiposition, wanawake niwavutie. Wapi hawanioni? Ikabidi nianze kutafuta madongolo kujiuza sasa. Bado hawavutiwi. Ile biashara ikawa ngumu. Sasa nimekaa kama siku mbili hivi, nikaanza kujisikia kama siko sawa. Nikasema hapa inabidi niende hospitali nikacheki afya kidogo. Sasa kumbe hospitali za kule bana na Bongo ni tofauti kidogo. Hospitali za kule sindano unachomwa sehemu yenye uwazi. Labda kama ni hapa, sio unaelewa? Labda unachomwa hapa kwenye bega. Sasa mimi nimeingia sijui. Anaandaa sindano pale hivi, nikaenda nikamshushia vikalio. Nikamcheki ile mwarabu, ah, mashallah. Mashallah nini tena jamani? Ikabidi nilienda nao waje pale. Wakaniambia kiongozi, wakanivuta pembeni. Wewe unavua hivi kwa Waarabu? Keki Mwarabu kiko, ah, who is this guy? Akamwambia a guy from Tanzania. Ah, Tanzania? Which country is this? Ikawa noma sana. Ila binafsi mimi nimeenjoy safari ya Dubai, nimerudi Bongo. Kule nilichokijifunza kingine, watu kwenye mkusanyiko kama hivi wanawaza opportunity. Sio unaelewa? Wanawaza opportunity. Lakini kwa Bongo ninavyojua hata humu ndani kuna mjinga amekaa anawaza, oh, alikitupwa bomu humu. Ni vifo tu. Tunaamka asubuhi mastaa wote hakuna. Tunaanza kutafuta mastaa wapya. Watu wanaanza negative tu. Lakini kingine kinachonifurahisha zaidi ni kuona Baba Levo anaandaa mashindano kama haya. Yeah, yeye binafsi aliandaa akiamini tutagombana. Si ndio Baba Levo? Ukaamini tutafanyaje? Tutagombana. Ila kitu ambacho kwa nisisitiza Baba Levo ananiambia, Ndaro, sikia nikwambie. Yule Leonardo hakuwezi hata kidogo. Nikamwambia Baba Levo, wewe Leonardo huwezi kumuelewa kama huna D2. Sasa wewe D1 tu ulikushinda Kigoma. Thank you so much. I'm coming again.